Na mtazamaji, karibu ili tumalizie sehemu yetu ya kwanza ya Shajara tukiwa na Faith Kathabi ambaye amekuwa akizungumzwa sana baada ya masaibu aliyopitia ambayo tuliona ukanda katika video. Anasema kwamba hata yale madai ya kwamba ameiba unga wa kilo 2 hayakuwa madai ya ukweli, maana hakuchukua unga na aliyekuwa akimwadhibu baadaye unga ulipatikana sehemu yake wala sio sehemu yake. Lakini anakiri kwamba maisha kweli anampigia chenga kama Faith, lakini kufikia kwa wizi hajaanza kutekeleza wizi. Hivyo basi angependa kuwa na maisha mazuri yasiyokuwa na changamoto za kuwalea watoto wake watatu, ikiwa mmoja ndiye yule ambaye amefika naye hapa studioni, na mume wake naye ni mpambanaji, ameenda kupambana takriban mwaka hajarudi, na aliondoka akiwa mtoto yule watatu ana umri wa miezi 2. Labda pengine kabla nimlete Faith aje atoe kauli yake ya mwisho kwako kama wewe Ezekiel, labda pengine kwa aliyetekeleza mambo haya mliweza kumalizana naye vipi? Mmemsamehe kama jamii, mwache mkono wa sheria uendelee?
Ngoja kidogo nitakuambia hiyo, ukitanipa ruhusa kidogo niongee kuhusu Faith kidogo tu. Faith huyo mtoto ni kula nafanya kazi wakati nilikuwa nafanya kazi upande wa Meru huko. Bwana yake ambayo sasa ni kijana wa Enepio. Tuliishi na yeye wakati tulimuita kazi. Tukaishi na yeye ndiye akampata huyu. Ndio naona niko mstari wa mbele kwake na najua kwao. So namjua sana na watu wa kwao wananijua. So unyama huu lazima ningefuatilia juu watu wa kwao sana sana wananijua. Na ndio nasimama na yeye hata kama unajua kuna shida kidogo ya kusikia na sometimes pia na ya kuzungumza vile unasikia. So kulingana na swali, turudie ile swali umeniuliza, kwa yule ambaye
Labda pengine kabla hujaambia hilo swali, maisha yake yakoje? Yana mtihani sana.
maisha yake kidogo unajua kuna shida kiasi,
Maana ukisikia kama bwana aliondoka mtoto akiwa na miezi 2 na mwaka, hata kama wabangaiza mwaka mzima
nakuwa shida kidogo, na sometime mimi ukiwa nayo nampa. Kama siku hiyo sasa, kama siku hiyo wanasema karibu 2 days ago nilikuwa nimempa chakula ya mahindi. Nilikuwa nimempatia. Juu kijana wake nawapenda hao watu wote. Tuliishi na wao kutoka huko na najua kina hao. Sasa kwa hivyo huwa mara nyingi mimi pia humpatia ile ambayo niko nayo. Si niko na mingi lakini ile niko nayo kidogo huwa nampatia once but not always. Yes.
Kwa hiyo ni ukweli kwamba anahitaji usaidizi.
Yeah, anahitaji.
Na kulingana na kama mjomba, maana kwake ni kama sasa kama wewe ndio kaka mkubwa na kila kitu. Ili swala tusiende kule kwa mkono wa sheria. Kwenu nyinyi yule mzee mlipokutana naye mlimalizana naye, mlisameana?
Kwa ufupi, kwa yule ambaye alifanya hiyo kitendo, tumekuwa na uhusiano mzuri kutoka hapo mwanzoni. Hakuna chochote kisaifanyika kati ya mizizi familia yetu na yao kutoka utotoni mpaka saa hii. Ni wakati mpaka tarehe hiyo 4 ndio mambo imeanza kutokea, hiyo uhasama imeanza kutokea. Lakini hatujawahi kuwa na shida yoyote. Na umwanzilishi sio sasa sisi ndio tulianza kutafuta maneno, unaangalia vile alipofanya na ni makosa ilikuwa kwa huyu, sababu ni makosa alifanya, lakini sasa sisi wenyewe hatuwezi tuna shida na yeye. Hatujawahi kuwa na shida na yeye. Na sasa hii jambo ambalo limefanyika, sheria imeichukua,
So tuache sheria ifanye kazi yake
ifanye kazi yake. Sisi hatuna haki kumwachilia, wao ndio wanajua kama hapa inafaa apewe nini, apewe nini. Sababu sasa kufika sasa hatuna uwezo wa aina yoyote. Na hatuna ubaya na yeye pia, na nafikiri yeye pia asiwe na ubaya na sisi wala jamii.
kabisa.
Hapana, ni makosa labda aliyotenda yeye mwenyewe, achakuja labda aseme ana msamaha wala nini. Ni sheria sasa inachukulia jambo kama hili.
Naam, kwako Faith, kwa mzee hajafika nyumbani mwaka mmoja, na mzee labda anakutizama kupitia runinga hii, na mjomba amesema mzee anapambana, ungependa kumwambia mzee wako kitu gani? Kama anakuona mzee wako sahi, maanake ako huko, umesema koko Nyandarua, ungependa kumwambia mzee wako kitu gani?
Nyandarua.
Wewe ungependa kumwambia mzee wako kitu gani? Arudi nyumbani afanye nini? Ungependa kumwambia nini?
Kupenda.
Anasema mzee wako, yani baba ya watoto wako, ungependa kumwambia kitu gani?
Lakini sijawahi ongea na mzee wangu, lakini mama ndiye anaweza eleza, lakini mimi sijawahi mueleza.
So wewe ungependa kumwambia nini? Ungependa kumwambia mzee wako kitu gani?
Una la kusema? Una?
Sidhani kama anakusikia. Utamwambia nini mzee wako? Tafadhali kidogo. Utamwambia nini? Utamwambia ni nini?
Kama anakuangalia sasa hivi mzee wako kwa TV, unamwambia nini?
Lakini mimi nashindwa kuongea sana juu mzee wangu nikimwambia kitu chochote juu akili yake juu sasa mimi sijui nitafanya namna gani.
Tulie tu. Nimekusoma. Na anasema hataki kuzungumza sana, maana anamjua mwenyewe mzee wake, anaweza sema lolote hapa alafu ikabadilika ikawa kitu chengine.
Kumbe nimekuwa makosa.
Kwa hiyo yeye anasema tumwache kwa hilo. Nafikiri umemuelewa, wanajuana, unajua watu ambao wameishi pamoja wanajuana zaidi. Kwa hiyo nimekuelewa kwa busara hiyo. Kumbe uko smart sana. Uko smart sana Faith. Tutaki tukupeleke mahali pabaya. Lakini sasa kwa Wakenya, kwa kumalizia Wakenya, tumewaambia tuweze kuwasaidia, wakusaidie kwa chochote ulichonacho. Lakini wewe mwenyewe pia kama dada, kama mama, na watu ambao wana tabia ya kuchukua sheria mikononi na kuwapiga wenzao, ungewashauri kitu gani? Watu wote Kenya nzima ambao wana tabia kwamba akiona mtu anachukua sheria anampiga bila kufanya uchunguzi, ungewashauri nini? Ungewaambia nini kuhusu na tabia hiyo ambayo wewe ilikufika? Nasema kwa wale ambao wana tabia ya kupiga watu bila ushahidi, bila evidence, ungependa kuambia nini?
Wenye walinikaribisha
Watu ambao wanafanya kitu kama kile ambacho ulifanyiwa wewe, ungependa kuambia ni waache, na kwa nini waache?
basi.
Hawaelewi kitu eh?
Lakini niko na shida ya masikio sana, ukinielezea, lakini nikikaakaa kidogo hivi nakuanga na shida ya masikio sana, nafungana sana.
Na sawa.
Lakini mzee alinigonga sana vibaya sana, nilikuwa nasikianga vizuri sana, lakini ikifika saa ingine hivi nasikia vibaya sana ndani ya masikio hivi, sisikiangi mtu venye ananieleza. Naweza eleza chochote lakini.
Naam, hiyo shida ya masikio. Shida ya masikio amekuwa nayo kwa muda mrefu.
Shida masikio alikuwa nayo.
Shapelekwa hospitali pengine akaangaliwa.
Na hospitali alipelekwa. Nashukuru pia kuna women rep ambaye ni Donya Doris. Huko Kisii alituma watu wake wakacha wakampeleka Kisii Referral na wakaangaliwa, na nafikiri anafaa labda
Waje wamwangalie. Kwa. Lakini ameishi nayo kwa muda gani?
amekaa nayo.
Kwa muda gani?
Amekaa nayo mimi tangu nimjue wakati ulikuwa hapo 2022 alikuwa na hiyo shida.
Amekaa na ana hiyo shida. Kwa hiyo Faith, kwa pia ukipata mtu ambaye atakutibu itakuwa vizuri uweze kusikia vizuri, si ndio? Ukipata matibabu ya masikio. Na mtazamaji, nafikiri tumpe nafasi Faith apumzike. Faith Kathambi ameweza kutueleza mengi, ana mtoto wake amekuja naye. Na umeona kwamba pia kuna shida kuna tatizo ambalo likitatuliwa litamsaidia afya, kwamba kama atapata watu waweza kumsaidia masikio akapate matibabu mazuri aweze kusikia vizuri, itamsaidia zaidi. Na kama utamsaidia na makazi, maana anasema hata pale anapokaa na wasiwasi, anasema sasa ana wasiwasi, akai kwa amani, kwa nyumba ikitengezwa vizuri atafurahia, watoto wakila vizuri, wakiwa na afya njema, wakivaa vizuri, na hata mwenyewe akila vizuri, akiwa na afya njema atasaidia kuwalea watoto wake vizuri. Kwa hiyo tukutakia kila laheri Faith. Kila laheri. Mimi na imani kwamba ni mtihani tu Mungu anakupitisha, lakini kila kitu kitakuwa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo tuko pamoja. Sasa shukran sana kwa Faith Kathambi na Ezekiel Tagiti. Nambari ya simu kwa kumalizia ndio hiyo katika runinga, unaweza kuwa mwepesi wa kuchangia tafadhali, atakachopata atashukuru, na wewe utakachokifanya wema wako utaupata kesho mbele ya hesabu, wala sio hapa duniani. Naitwa Rashid Abdalla. Tukirudi tunaenda sehemu yetu ya pili ambapo tuko naye Teresa Magesa. Teresa Magesa na watoto wasiopungua watano, lakini changamoto alionao ni kwamba katika watoto wale anawalea yeye mwenyewe peke yake, lakini anapokuwa anawalea wawili wana changamoto kidogo, akili punguani, mwingine aoni, na bado yeye mwenyewe amekula chumvi nyingi, lakini hana budi kuacha, lazima awalee. Anahitaji Wakenya wasikie kisa chake, tuone itakuwaje. Mengi baada ya muda usio mrefu.